Na ikitoka hapo pia iteremuke Kericho iende Kisumu. Hiyo ndio mpango yetu, na tayari mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sio next year, mimi nakuja kuanzisha next month. Hii mwezi wa 11 mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu maendeleo Kenya imechelewa. Hii maendeleo yote hii ya housing, hiyo ya markets, ile ya barabara imechelewa miaka nyingi. Tungekuwa tumesonga tukisonga kama tungeanzisha mapema. Na ndio sababu hiyo nataka niwaulize kwa heshima kubwa watu wa Nakuru, watu wa Molo. Na kwanza mimi nataka niwashukuru kwa huyu kijana KK mjumbe wenu. Watu wa Molo, mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Huyu KK chairman wetu wa mambo ya finance ni kiongozi shupavu, mtu mwenye ako na msimamo. Yeye ndiye amenisaidia, ndio leo tunajenga hizi manyumba hapa Mishinda kwa sababu sheria imepitishwa bunge na huyu kijana akiwa chairman. Mpigeni makofi jameni. Nyie mnanisikia? Na hawa wabunge wote, kwa sababu hawa wabunge ndio nimefanya kazi na wao. Sikizeni marafiki zangu, nchi haiwezi kubadilishwa na maneno ya bure, haiwezi kubadilishwa na siasa ya maneno. Nchi inabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo, na hiyo mipango lazima ifanyiwe policy, lazima ifanyiwe budget, lazima serikali iwe na maono. And that is why I am confident that we are going to change this country. Hii nchi tutaibadilisha, kwa sababu just imagine kama tungeanza kujenga manyumba kama ile tunajenga hapa miaka 20 iliyopita, si hii Elburgon ingekuwa city? Ingekuwa city au ingekuwa city? Lakini mimi nataka niwaambie, unipatie tu miaka 3, hii Elburgon itakuwa city. Hii Elburgon yenu hii. Ni mnanielewa? Neguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba wananchi wa Elburgon, Molo, Nakuru na wote ya kwamba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya haiwezi kubagua any community, any region. Sisi wote tutakaa pamoja. Hii program ya housing inaendelea Kenya mzima. Program ya market inaendelea Kenya mzima. Program ya electrification inaendelea Kenya mzima. Ya barabara ni Kenya mzima, kwa sababu sisi ni taifa moja ya Wakenya wamoja. Wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya sehemu na ukabila na dini na wengine wanatuharibia nafasi. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, as so long as I am president of this country, we are going to unite the country. Tunataka tusimame pamoja, tunataka tuongee pamoja. Watu wa Nakuru, mimi nataka niwaulize, wakati wa uchaguzi, si Susan alishindana na Lee? Ni kweli ama si kweli? Mbona mnakaa kama hamjui? Si mnajua? Si walishindana? Leo si sisi wote tunafanya kazi kwa serikali moja kwa sababu ya kuungana, na kwa sababu niliahidi watu wa Nakuru ya kwamba hii Nakuru ilisahaulika. Wakati baraza la mawaziri inatengenezwa, Nakuru inapotelea katikati ya Rift Valley na Central, si ndio? Lakini nikasema lazima tutakuwa na waziri kutoka Nakuru County. Waziri yuko ama yuko? Si yuko? Ndio huyu Lee Kinyanjui saizi. Na sisi wote ni ndugu moja, ama namna gani jameni? Mnataka tugombane ama mnataka tushirikiane? Huyu Lee Kinyanjui afanye kazi na dada yake Susan ama mnataka wagombane? Washirikiane, wafanye kazi pamoja, ndio tupeleke Nakuru mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele, kwa sababu sasa Susan ako na kazi, anaendesha mambo ya Nakuru County na anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Naye Lee amekuja Nairobi, ananisaidia kuendesha kazi ya wizara ya muhimu ya biashara na viwanda, na ndio sababu nimemuuliza viwanda ya Elburgon Lazima tuamushe viwanda ya Elburgon. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nawauliza, mnasema tushirikiane? Mnasema tufanye kazi kwa pamoja? Tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuungane. Wangapi wanasema tuungane tufanye kazi pamoja jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi ni mtu wa Nakuru County hapa. Mimi nitakaa na nyinyi. Nimesikia watu wa KMTC wa kutoka Molo huko. Watu ya KMTC Molo, mimi nataka mjue ya kwamba pia tunajenga hostels ya kule kwenu. Pia tutawajengea hostels for the KMTC. In fact tayari tumetangaza na kandarasi inaendelea kufanyiwa evaluation ndio tuweze tujenge na tujenge Molo na tujenge Elburgon na tujenge Nakuru na tujenge Kenya. Kwa hivyo asanteni sana CHPs, you are doing a wonderful job. Wapigeni makofi hawa jameni. Sikizeni, hawa CHPs ndio wale watu wa kabisa wa bottom up, ndio wako pale chini, ndio wanainua maneno. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba watu wa Nakuru, mambo ya SHA. Mmesikia gavana wenu amesema mambo ya SHA. Mimi nataka niwaeleze hivi. Tumekubaliana na tumeamua kama Kenya. Vile nilisimama hapa kwenu nikawaambia.